نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Dear brothers and sisters, ndugu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi. We thank Allah for many blessings that He has blessed us with. Alhamdulillah, we have seen this silsila that Allah has brought for us from Ramadan wa Laylatul Qadr, another day here, another khutbah, the Fadila, Salat al-Jum'ah, especially for the one who comes early, the one who comes and sits near the Imam, that for every step, بكل خطوة يخطوها إلى المسجد عمل سنة صيامها وقيامها. Allah rewards for every step that he took to come to the masjid for this Salat al-Jum'ah, that he has fasted the whole year free of charge, and he has stood in Qiyamul Layl the whole year. What a benefit. Then there came the Ayyamul Ashr min Dhul Hijjah, the first 10 days of Dhul Hijjah, whereby if you do an ibadah, however small it is, even if you say Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allah writes for you that you have more thawabs than the one who has gone for jihad. And he comes back injured, bleeding, in pain, anarudi nyumbani kama ameumizwa, damu za mwaika, lakini wewe thawabu zako zaidi kuliko ya yule, kwa sababu zile siku 10 za Dhulhijja na ishakwisha. Alhamdulillah. Mtu ambaye humwezi ni yule ambaye kuna jihadi akauliwa na mali yake pia yakachukuliwa na jihadi. Na sasa kama mjuavyo ni Muharram, kesho kutwa itaingia mwezi wa Muharram, Shahrullahi al-Muharram, mwezi pia mtukufu. Na kalenda ya Kiislamu yaanza na Muharram, ndio new year ya Kiislamu. Hii Dhulhijja ni 12th month, ni mwezi wa 12 wa mwaka. Na katika Muharram we remember, we commemorate Hijratul Nabi, because the calendar of Islam starts with Muharram, with the Islamic New Year, which is coming to after a few days. Na katika Hajj and also in the Hijrat of Rasul sallallahu alaihi wasallam min Makkah ila al-Madina, durus, there are a lot of lessons to learn. The first one to learn is that إِذَا كَانَ اللَّهُ مَعَكَ مَنْ يَكُونُ عَلَيْكَ. If Allah is with you, who can be against you? No, nobody. Ikiwa wewe uko, Mwenyezi Mungu uko na wewe, hakuna mtu aweze kwa juu yako akakuudhi akakumaliza akakuletea tabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuokoa. Tutaona darsa hiyo, kisha tutaona namna gani kama sisi tumepawa hii dini ala tabaqin min dhahab, tumeletewa dini ya Kiislamu katika plates, katika sahani ya dhahabu. Manake hata jasho hatukutoa kupata dini hii. Lakini si Yasir. Yasir aliadhibiwa mpaka akauliwa. Mke wake Yasir aliteswa mpaka naye akauliwa. Kisha Bilal ibn Rabaha alikuwa akipigwa, akiwekewa jiwe lile zito juu juu, si kama hapa Nairobi ambapo ni nice cool weather. It was hot sand in Makkah, very hot summer, hot sun.
Wakimweka pale kifua wazi, wakimwekea jiwe zito katika kifua chake, akiambiwa sema jino baya juu Muhammad na dini ya Kiislamu, akikataa akisema ahadun ahadun fardun samadun. Khabbab bin Arat alikuwa akipigwa maungo mpaka akafanya makovu, maungo yake yote nje makovu. Abubakar siku nyingine alipigwa mpaka akazimia, ughmi alaihi, alipigwa mpaka fahamu ikapotea. Hawa ndio Mtume Muhammad yuwasujudu, wakaweka sala aljazur, ngamia, camel, jamal ambaye ame abort, mtoto wa ngamia alitoka kwa abortion, mtoto anuka, anaoza, anajaa madamu, amejaa kinyezi, ikatukuliwa uchafu wake akawekwa baina katifaihi, baina ya maungo yake. Binti yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuja wamfuta na machozi yamtoka. Hadhi ndio dini aliyopata. Ndio ijtamau, walikusana wale makafiri fi dari nadwa, katika ile parliament yao Makka. Wajaa Iblisu ala shakli shekh min Najd. Ibilisi alikuja siku ile, Ibilisi yuko kila mara, lakini hatumuoni, lakini siku ile alikuja in person kama mwili wa binadamu, waweza kumgusa hivi. Qala qailu minhu utruduhu, mmoja alisema pale, mfukuzeni Muhammad Makka. Ibilisi akasema ma huwa bidhaa, hii is not an opinion, hii si rai nzuri hii. Kifukuza atapata watu huko fuasa, mdomo wake mtamu, ataleta watu atatumaliza hapa Makka. Ihbisu, mwingine akasema mfunge kwa silsila. Wakasema maneno yake yalikuwa na balagha na utamu, zile silsila zitapasuka, atakimbia. Ndio kama jahil Abu Jahal faqala nakhtaru min kulli kabila shaban qawiyan tariyan fatiyan, nakhtaru majmua, tutachukua katika kila kabila ya Makka kijana maskula heavyweight, tutampa kila mmoja upanga kali kabisa. Faidha arada an yakhruja inqadhu alayhi bidarbatin wahidatin kasayfin wahid, akitoka Muhammad nyumbani watamvamia like a pack of wolves, like a pack of dogs, whoop, on top of Muhammad, tamkata shingo yake kwisha. Wakad khalasna minhu. Jahil Abu Jahli ni jahil, ndio akaitwa Abu Jahal. Huwa yuridu an yutfia nura Allahi biafwahihi. Kama sasa jua laanza kutoka, hebu nenda nje pale ufanye, utaweza kulizima jua la Mwenyezi Mungu? Huwezi. Nuru ya Allah ya Uislamu huwezi, hawezi Abu Jahal. Wa huwa yakhruj la yarawnahu. Mtume akatoka nyumbani kwake hamuoni, akaenda kwa nyumba ya Abu Bakar. Ndio Mwenyezi Mungu asema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Huoni maoni si macho, ni moyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yutoka, when he was going out, he was taking a sand and he was throwing on top of the kuffar, of the shab, of those muscular young men from every tribe, about 12 of them. Akarusha, wa huwa yuraddid wa yaqul waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akapita hakumwona, enda zake kwa Abubakar, kisha enda zao Madina. Agura Mtume swalla sallam kwa shauri ashaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, leo usilale katika nyumbani kwako leo. Akishatoka ankuja mtu, mwambie nyinyi mwangoja nini hapa? Asa tungoja Muhammad. Ambia Muhammad ashatoka kitambo, angalieni katika kituo chenu, akiangalia njaa mitanga kuweza kumwona. Na Mtume swalla sallam akaenda na Abubakar ila ghari Thawr, akaenda kwenye pango. Unajua Makka Madina iko north shamal, bali alikwenda junub, alikwenda south mpaka ghari Thawr, akajifita yeye na Abubakar. Hata Makureishi wakafika pale kwenye pango. Abubakar asema lau nadhara ahaduhum tahta qadamai la raana ya Rasulullah. Qala la tahzan ya Abubakar, ma dhannuka biithnain Allahu thalithuhuma. Usifanye hofu Abubakar, Wafikiriaje wewe? Watu wawili, Mwenyezi Mungu ni watatu. Idha kana Allahu ma'ak man yakunu alaik, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko na wewe nani atakudhuru? Hawezi. Unaona namna gani wankuja mpaka pale, lakini wamuoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu katika ghar pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala. Kwanza alipofika mwisho kule, alipotoka nchoka, Mtume Abubakar akambeba mpaka mwisho wa pango. Kisha kabla ya kuingia, Abubakar aliziba zile tundu zote, ili asije snake au scorpion akrab aje akamdunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikabakia tundu moja, akaweka guu lake hivi. Alipoweka guu lake lile, akatulia pale, akamtandikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ridaa ile nguo yake. Mtume Muhammad akalala juu ya paja lake. Akaja akrab, akaja scorpion. A scorpion came and stung at the heel of Abu Bakr. Sasa ile sumu, the poison was going round his body, lam yataharak. Mtume alala juu ya paja lake, hataki kumwamsha. Uchungu kabisa kutoka kidoleni mpaka utosini, aumia kwelikweli. Abu Bakar lam yataharak, lam yataalam, lam yataawah, alikuwa havuti guu lake kuliondoa, kwa sababu Mtume amelala, wala hafanyi kitune, hapigi vitune. Waswahili cha kisuse, Kiswahili cha siku hizi ni hapigi nduru, hapigi nduru. Mtume Muhammad, Abu Bakar hapigi nduru wala hapigi kelele kulia kwa sababu sumu yaumiza ya akrab ya scorpion mbaya sana, ndugu Muislamu, watu wengine hufa swa. Akawa ntulia na ule uchungu ameuzuia kama soldier, kama askari kabisa, mpaka mwisho sakata dam'atu ala khaddi rasulillah, tozi lake likaanguka la Abubakar juu ya shavu la Mtume Muhammad. Fastaiqadha, Mtume akamka, malak ya Abubakar, what has happened? Nini, una nini? Akamwambia ladaghatni aqrab, Scorpion amekuja, Scorpion amekuja amenidunga, nge amekuja amenidunga. Sasa sumu yani yaniumiza ndo ya Rasulullah, tembea kabisa katika mwili wangu nasikia vibaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam fatafala, akatuma mate tu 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 pale mahala, akaomba dua pale pale, akafabaria Abubakar akawa safi. Idha kana Allahu ma'ak man yakunu alaik, ikiwa Mwenyezi Mungu na wewe nani atakuwa juu yako? Kharaja Suhaib Rum wakama Quraish faqala ya Saluk ataina faqiran wa zar'atan mala indana walyawma takhruju minna. Wewe Suhaib Rum ulikuja hapa Maka huna ndururu, ukatengeza mali mingi, sasa leo enda zako, yani unakimbia na mali yako. Akaonyesha mali yake, wakamwacha akaenda zake. Akifika Quba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempokea kwa mikono miwili, amwambia Rabiha albay aba Yahya. Hii ni kinaya ya jina lake la ya Suhaib Rum. Rabiha albay aba Yahya, bei yako uliyofanya na Mwenyezi Mungu imenawiri, imezaa matunda, umepata profit kubwa sana. Mali yake yote aliwatia Makureshi. Angalia mapenzi yako wapi? Angalia na sisi siku hizi mapenzi yako wapi na baina dini na mali. Aliweka Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu na dini ya Kiislamu mbele kuliko mali yake. Yutariduhu Suraka liyaksiba mi'atan min al-ibl. Suraka ibn Malik, he was a tracker. Kama siku hizi tunatumia GPS, ukiwa wataka kutoka hapa wenda mji mwingine, watumia GPS ya kuonesha direction, turn right. Yule mwanamke akwambia turn left, after 2 miles turn right. Siku zile tracker ilikuwa si GPS, ilikuwa ni watu. Na Suraka ibn Malik alikuwa hodari sana, an expert. Yaambiwa aweza kunusa ndege ndani ya anga, aweza kumnusa. Akafika mpaka karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katupa farasi wake pu, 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 pu.
Amfukuza Mtume Muhammad, liyaksiba mi'atan min al-ibli jahalatha Quraish liman yati bi Muhammad hayyan au mayitan. Kama vile unavyo sengine mtu atakikana aambiwa $1 million atapawa akimleta huyu hayyan au mayita. Na vile vile Mtume Muhammad alikuwa shekewa katika shingo yake mi'atan min al-ibl, ngamia mia, pesa za siku hizi kama Mercedes 100 Mercedes ingali mamilioni mangapi? Atakayemleta Muhammad Maka, atakayemrudisha akiwa hai au akiwa shakufa, amlete tu. Na Suraka alikuwa anataka hizo pesa, lakini alipofika karibu, raa qadama farasi taghusani fil ardh. Alipofika karibu na Muhammad na Abu Bakar, mara anaona maguu ya ngamia mawili yaingia ndani ya ardhi. Tena si ardhi ya mchanga mchanga kama hivi, ilikuwa majabali, hard rock, mara tatu au zaidi. Akajua hadha rajulu mamnu, akajua mimi siwezi kumpata Muhammad, siwezi kuwapata hawa watu hawa. Idha kana Allahu ma'ak man yakunu alaik, ikiwa Mwenyezi Mungu na wewe, nani atakuwa kinyume chako? Akamwambia, ya Muhammad, kwa vile ninashindwa, uktub li amani, niandikie peace treaty, niangazie mkataba, niandikie mkataba wa amani. Fahal qala Rasulullah li Abu Bakr uktul hadha ar-rajul jaa liyaktulana. Je, Mtume Muhammad alimwambia Abu Bakar, muue huyu, alikuja kutua sisi hapa, hakuletea matufaha hapa wala machungwa, ankuja hapa ataka kutua sisi, uktuluhu. La, hakusema hivyo. Ikta rasahu, mkate shingo yake huyu Suraka. Mtume hakusema hivyo, japokuwa ya tabu. Abu Bakari waandika ile mkataba, akaja karibu na Suraka ibn Malik akamwambia, ya Suraka, na huku yatabasam, kaifa bika wasiwara Kisra fi yadaik, ambaye utakuwaje siku moja wewe utakuja shika zile bangili za mfalme wa Kisra. Kisra was a superpower at that time, is a mfalme wa Persia, Furs, ambao these days we call it Iran, but that time it was a big world power, na mfalme wake Kisra. Utakuwaje wewe ukija ukiyapata yale mabangili makubwa? Si mabangili haya makalasinga wavaa ya chuma, makalasinga yale sio yale, hili ni la dhahabu zito, linja diamonds, la jewels, huku moja zito na huku moja mabilioni ya pesa. Utakuwaje? Akamwambia, madha takul? Suraka akamwambia Mtume Muhammad, what are you saying? Siwara Kisra? Anasema naam, siwara Kisra. Baada 25 ama jaa alghanaim min alfurs after 25 years fi ahdi Umar, at the time of Sayyidina Umar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashamaliza umri wake, Abu Bakar ashamaliza umri wake. Kana ahdi Umar, it was a time of Umar ibn al-Khattab. Fara alghanaim, mlima wa malulu na malmas na masajadi na makapeti yale ya harir yamejaa pale mlima kabisa. Akaona juu on top siwara Kisra. 25 years later, Mtume Muhammad ashakwenda, Abu Bakar ashakwenda, sasa ni Umar ni khalifa Waislamu. Alipoziona zile bangili alisema, aina Suraka, iwapi Suraka, iwapi Suraka? Akaamba mleteni, mleteni. Akaletwa Suraka, akachukua ile mabangili kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipromise. Akachukua ile mabangili akampa mkononi mwake. Haya mabangili, Mtume alikwambia wewe utashika hii zawadi yako. Angalia dini, dini wafa. Hii ni dini yalipa ahadi, alwafa bil uhud, inalipa promises zake. Dini hii ya Kiislamu, dini ya Kiislamu yalipa. Lakini utauliza madha lana min rasulillah, Mtume anatupa sisi kitu gani? Mtume pia sisi anatupenda, antupa. Ansema ana Abi Musa al-Ashari, man salla al-bardaini dakhala al-janna, muttafaqun alayhi. Mwenye kuswali swala mbili za baridi. Wajua swala baridi ngapi? Ni wakati wa alasiri, kwa sababu jua liwa nchi za Kiarabu, nchi za joto, alasiri walile jua limpungua.
Na alfajiri pia usiku wa baridi sana wakati wa asubuhi. Na hizi ni swala mbili ambao wanafiki hawezi kuziswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa 10 ni biashara itamu sana. Ukiwa na duka wateja waja sana saa 10. Kwa hivyo unauza tu, unauza tu, pesa zaingia tu. Kwa hivyo raha. Na alfajiri usingizi mtamu. Kwa hivyo wanafiki tabu wao kuswali salatul fajri na kuswali salatul, lakini kinaya man swalla khamsu salawat. Yanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza za zile swala ngumu ya alasiri na alfajiri, lakini kinaya ni kwa man swalla khamsu salawati dakhala aljanna. Hiyo ni metaphor kusema atakayeswali swala tano, hiyo ni promise antupa sisi, alhamdulillah. Basi jamani, tufanye shime tuziswali swala tano, manake kama Suraka alipata zawadi yake za bangili za Kisra, na sisi inshallah tutapata zaidi ya hizo siwara ya Kisra, nayo ni janna, paradise, ala faradis. Kisha alafu Mtume Muhammad alipofika Madina, angalia what kind of politics, siasa gani ilianza. Kama siasa za siku hizi ni steal, steal, iba, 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 iba. Hii ardhi nishaichukua mimi, ile bustani nishaichukua mimi. Ijmali ghanaman, leteni mbuzi. Ijmali ibilan, leteni ngamia. Haa, Mtume alipofika Madina hakusema leteni plot, nataka ardhi hii, nataka ardhi ile, nataka lile bustani, lile garden, lile shamba langu sasa. Haa, akha baina almuhajirina wal ansar. Hii ndio siasa aliyofanya Mtume Muhammad alipofika Madina, na dola la Kiislamu laanza, sio siasa za siku hizi kuiba tu na kula kula mpaka wakatapika, matapishi yakaingia katika viatu vyao kwa sababu ya kuiba sana. Angalia Mtume Muhammad alipofika Madina hakuiba, bali alifanya udugu baina almuhajir wal ansar, baina watu wa Makka waliokuja na watu wa Madina ambao waliopokea. Allahu akbar. Kisha kama nilivyosema mwanzo ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata tabu sana, maswahaba alipata tabu sana ili hii dini ifike kwetu. Kama nilivyosema mwanzo, Mtume Muhammad alipigwa Uhud mpaka rubaya ile meno yake ikatolewa. Alipokwenda Taif mpaka viatu vyake vikaroa damu. Abu Bakar alipotea na fahamu. Bilal alipigwa mpaka lile jiwe kubwa la moto akawekwa mchanga akateketea. Khabab ibn na maswahaba wengi, Yasir aliuliwa haswa na mke wake. Hata najida hadha din ala tabaqin min dhahab, mpaka tukaipata hii dini katika golden plates, katika sahani ya dhahabu. Na sisi ndio tulioipata. Maanake sisi alhamdulillah hatukutoa tajasho, tumeipata free of charge, easy. Lakini maswahaba walitoa jasho lao, walitoa juhudi yao, they struggle, walitoa. Na Mtume Muhammad pia naye pia alikuwa la yahna, akilala asujudu apigwa, alikuwa mchafu wa madamu ya ngamia aliyefanya abortion. Akenda wamwita sahir, akiketi wamwita majnun. Hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata tabu. Kisha alafu Umar alipotoka yuhajiri, Umar when he wanted to go to Medina for hijra, he didn't leave at night because of all the sahaba. Masahaba wengi walikuwa wakitoka usiku usiku, lakini Umar alisema ya mashara Quraish, alisimama ala andiyatihim, katika klabu yao pale, akamwambia nyewe Makuresh, man arada an yusqila ummahu, mtu atakaye kumtia dhiki mamake aliye mpaka matozi ya damu yamtoke, au yuramila zawjatahu, au amfanye mke wake ni widow, au yatima atfalahu, awate watoto walia nyumbani, baba shauliwa, alifuate. Falyahi bi wara hadha aljabal, akutana mimi nyuma ili jabali, tamkata shingo yake ende akaone. Huyu ni Umar Agura kutoka Makka kwenda Madina, hijra from Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kisha alafu sisi pia tunao hijra, ndugu Waislamu.
Tushasema sasa watu washafanya hijra, washatoka Makka, washakwenda Madina, hakuna tena hijra. Iko hijra. Mtume swalla salam asema almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, yule mwenye kugura haswa kwa sisi sasa ni yule mwenye kuata madhambi, ndio ameshatoka katika Maka akwenda zake Madina, ndio hijra yake. Kwa hivyo tuwate kusema urongo, tuwate hikdi kuchukiana, tuwate sigara, kuvuta sigara, gati buying, chewing guts, all those things, na kusema urongo na mambo mengine mabaya na hikdi. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. At-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.